Tarehe 12 ya mwezi wa 9 2025, siku ya Ijumaa, na hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Kama ambavyo wanashuhudia wananchi leo wanakwenda kuadhimisha siku ya kilele cha wiki ya mwananchi, kama ambavyo unaweza kuona hapo wa mashabiki, wanachama na wapenda soka mbalimbali wameanza kujitokeza kwa wingi kweli kweli katika dimba la Benjamin Mkapa kuja kushuhudia shughuli hizo, kuja kuwaona wachezaji wapya wa Yanga Sports Club ambao wamesajiliwa kwenda kutumika kwa msimu wa 2025 2026. Na baada ya hapo tutakwenda kushuhudia mbungi ya kirafiki Yanga Sports Club wakiwaalika Bandari kutoka kule nchini Kenya. Majirani hao tunakwenda kushuhudia mbungi hiyo, na unaona wadau wa soka, mashabiki, wanachama wamekuwa wakijitokeza. Mwitikio umekuwa ni mkubwa kama vile ambavyo tunaweza kuona hapa. Mimi ni Jenny Kishai na hii ni Kishai TV. Tuko hapa kukuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea, na nyuma ya kamera yupo Pido Montana. Unaona mageti tayari yameshafunguliwa na watu wameshaanza kuingia ndani kwenda kushuhudia shughuli zote kama vile ambavyo umeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii. Wananchi Yanga kupitia kurasa zao rasmi wenyewe wamezungumza, wanakwambia mambo ya ticket wameelezea hivyo, lakini pia kila ambaye ameshika tiketi yake anaingia ndani kwenda kushuhudia shughuli zote, na hivyo ndivyo ambavyo inaonekana hapa dimba la Benjamin Mkapa. Na kama wewe unataka kuja Benjamin Mkapa sasa hivi ni wakati wako ambao ni sahihi kabisa. Jongea taratibu uje utulie mapema kabisa kuhakikisha ya kwamba hupitwi na chochote ambacho kitakuwa kinaendelea katika kilele cha wiki ya mwananchi katika dimba la Benjamin Mkapa.
Kinywaji cha kizalendo kutoka Tanzania kimetengenezwa kwa viwango vya juu kabisa. Kingsman Dry Gin ina ladha.